Wakati Kanisa Katoliki nchini Tanzania likiendelea kuomboleza kifo cha Monsignor Deogratias Hukumu Mbiku aliyekuwa paroko wa parokia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hii leo basi tumepokea taarifa nyingine ambayo ni ya kuhuzunisha, ama naweza nikasema ni pigo lingine kwa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Na nikusomee kama ilivyoandikwa habari kutoka Jimbo Katoliki la Njombe, ambapo Mheshimiwa Padri Justin Sapula wa Jimbo Katoliki la Njombe anasikitika kutangaza kifo cha Mwashamba Baba Askofu Alfred Maluma wa Jimbo Katoliki la Njombe kilichotokea majira ya saa 6 na dakika 40 usiku wa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021 katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili. Taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika na taarifa zaidi basi tutaendelea kukupatia kupitia hapa hapa Breez Online TV kadiri ambavyo zitakavyokuwa zikitolewa. Taarifa hii ikiwa imesainiwa naye Padri Justin Sapula kutoka Jimbo Katoliki la Njombe. Tuendelee kuwaombea viongozi wa kanisa, lakini pia tuendelee kuliombea kanisa la Tanzania kutokana na vifo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitokea. Wakati wote tukiwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulijalia kanisa la Tanzania mito mitakatifu ili tuendelee kupata viongozi wengi wa kanisa kadiri ambavyo itampendeza mama kanisa. Hii hapa ni Breez Online TV, tunaendelea kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, tukutane tena wakati mwingine. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kupitia channel hii. Asante na kwaheri kwa sasa.